Mabibi na mabwana, habarini za wakati huu. Leo ni siku nyingine tena nzuri kabisa ambayo tutakwenda kuangalia kupata majibu ya baadhi ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Na leo swali letu muhimu kabisa ambalo tunakwenda kuliangalia ni lile linalotoka kwa mtu anayesema, nataka kuanzisha biashara inayofanikiwa, nifanyeje? Nataka kuanzisha biashara inayofanikiwa, nifanyeje? Basi niwakaribishe mabibi na mabwana na watu wote wenye mapenzi mema ambao wangependa kupata majibu ya swali la namna hii ili tuweze kuangazia pamoja hatua kwa hatua. Yapo mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuangalia ili kujua wewe unayetaka kufanya biashara ufanye nini sasa ili uweze kufanya biashara. Karibuni sana. Jambo la kwanza kabisa kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara na ambaye pengine hajawahi kufanya biashara kabisa ni kuunda wazo la biashara. Tena tu sio wazo, wazo zuri la biashara. Wazo zuri la biashara linakuwezesha wewe kufanya biashara nzuri, tena biashara inayofanikiwa. Usipokuwa na wazo zuri toka mwanzo, maana utafanya biashara ambayo inaweza ikaanguka, inaweza ikafa mahali ambapo hukutarajia ife. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa au jambo la kwanza kabisa la kuzingatia ili uweze kufanya biashara ni kuunda wazo zuri la biashara. Hiyo ni jambo la kwanza. Upo wakati tutaangalia namna gani mtu anaunda wazo la biashara. Lakini kwa leo tuangalie tu mambo hayo muhimu. La kwanza ni kuunda wazo zuri la biashara. Jambo la pili ambalo mtu anataka kufanya biashara ni lazima alifanye. Ukishaunda wazo la biashara, basi la pili lazima ufanye utafiti kidogo wa soko. Hata kama kwa kiasi kidogo sana, ufanye utafiti wa soko ili uweze kujua kwenye soko hili ni bidhaa gani zinahitajika, kwenye soko hili kama ni huduma ni huduma gani inahitajika. Je, kwenye soko hili kuna watu wengine ambao wanafanya huduma kama hiyo? Na kama wapo, wewe kwenye hiyo ya kwako unataka kuanzisha wazo la biashara, basi uongeze kitu gani? Hiyo ni jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya. Usipofanya utafiti, unaweza ukajikuta umeunda wazo lako la biashara ambalo silo pengine linalohitajika mahali hapo, na ukaanzisha biashara ukajikuta unaanguka. Na sisi tunachotaka sio biashara mradi biashara, tunataka biashara inayofanikiwa, biashara inayokuwa, biashara inayozidi kushamiri siku hadi siku. Kwa hiyo hiyo ni kipengele cha pili cha kufanya ili uweze kuanzisha biashara. Kipengele cha tatu, baada ya kuwa sasa umefanya utafiti, umeweza kujua hali ya soko vizuri kabisa, umeanza kufanya tafakari sasa, nini nifanye, biashara gani nifanye. Kwa hiyo kipengele cha tatu ni kuchagua aina ya biashara au kuamua aina ya biashara unakwenda kufanya. Biashara hii yaweza kuwa bidhaa, biashara hii yaweza kuwa huduma, biashara hii kama ni bidhaa inaweza kuwa wholesale, inaweza kuwa retail, inaweza kuwa ni biashara ya kimtandao. Wewe ndiye mwamuzi, lakini baada ya kuwa tayari umeshafanya utafiti wa soko. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kufanya biashara inayofanikiwa, baada ya kuwa ameshafanya utafiti wa soko, basi kazi yake kubwa sasa inayofuata ni kuchagua aina ya biashara ya kwenda kuifanya. Na hata uchaguzi wa aina ya biashara kwenyewe kuna misingi yake ya kufanya. Lakini kwa leo basi itoshe kwamba hiyo ni hatua nyingine ya kufanya wewe uweze kufanya biashara inayofanikiwa. Sio biashara ili mradi biashara, lazima ujiwekee vipengele vya kufanya wewe uweze kuchagua biashara inayofanikiwa. Lakini baada ya kuwa umechagua sasa biashara inayofanikiwa, unatakiwa utengeneze mpango wa biashara. Hiyo ni kipengele cha nne, utengeneze mpango wa biashara. Na kwenye huu mpango wa biashara yapo mambo mengi ya kuangalia, kwamba katika biashara hii ambayo nimechagua kuifanya ni biashara ambayo itakuwa eneo gani, biashara ambayo mtaji wake utakuwa namna gani, biashara ambayo soko lake litakwenda namna gani, namna gani mimi nitawatafuta wateja. Watakuwa wateja wa eneo fulani tu au wateja wa sehemu nyingi zaidi, au ni wateja wa namna gani? Je, kuna watu wengine ambao wanafanya biashara hii mahali pale? Na kama wapo, basi mimi mpango wangu wa biashara useme namna gani nitaenda kupambana na upinzani au kupambana na competition kwenye ile biashara ambayo ninakwenda kuifanya. Kwa hiyo hiyo ni kipengele cha nne ambacho mtu yoyote ambaye anataka kufanya biashara inayofanikiwa lazima ajitengenezee mpango wa biashara. Tumezoea kusikiliza mipango inayofanikiwa, mipango inayofanikiwa, lakini kumbe hata kwenye biashara kunahitaji mpango wa biashara. Na lenyewe hili ni topic ni kubwa sana, lakini kwa leo itoshe kwamba ili ufanye biashara inayofanikiwa lazima utengeneze mpango wa biashara. Tutakuja siku nyingine kueleza namna gani kutengeneza mpango mzuri wa biashara utakao kuwezesha wewe ufanye biashara inayokuwa. Bila kuweka mpango, maana yake utafanya tu biashara mradi biashara, hakuna sehemu ya kufanya tathmini, hakuna sehemu ya kufanya monitoring, Utafanya tu biashara na hata siku inaanguka utakuwa hujui hata imeangukia wapi, ulijikwaa wapi, kwa sababu hukuwa na mpango mzuri wa biashara. Kwa hiyo hiyo ni kipengele cha nne cha kuzingatia ili uweze kuanzisha biashara, biashara inayokuwa, biashara inayofanikiwa. Kipengele cha tano ni kuandaa mtaji. Ndugu zangu, hakuna biashara ambayo haihitaji mtaji. Hata ungekuwa mkubwa au mdogo kiasi gani, hakuna biashara ambayo haihitaji mtaji. Biashara zote zinahitaji mtaji, na sasa wewe lazima ujijue kwamba biashara ninayofanya mtaji nitapata wapi, na maeneo ya kupata mitaji inaweza kaa ni savings zako mwenyewe. Watu wengine wanasema mimi sitaki kukopa, mimi na savings zangu nishajipanga muda mrefu. Kwa hiyo waweza kupata mtaji kulingana na ukubwa wa mtaji unaotaka. Inaweza kama mtaji huo ukatokana na zile saving ambazo unazo wewe mwenyewe. Lakini pia unaweza kupata mtaji kutoka kwa mikopo, na mikopo hii unaweza ukapata kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini mkopo huu unaweza ukapata kutoka kwenye vyombo vya fedha. Lakini pia kwa namna nyingine unaweza ukapata mtaji kwa kutengeneza ubia, kwamba mimi nataka kufanya biashara ya kilimo, labda biashara ya kilimo, mimi ninalo shamba, lakini ningetamani kupata trekta. Napata wapi trekta? Unatafuta mbia mwingine ambaye anaweza kuwezesha upatikanaji wa trekta au upatikanaji wa mbegu bora au upatikanaji wa utaalamu wa kilimo. Haya yote ni yanatengeneza mtaji wa ile biashara ya kilimo. Kwa hiyo kutegemea na biashara unayotaka kufanya, unaweza ukapata mtaji pia kutoka kwa hao wabia au wawekezaji watakaoweza kukusaidia kupata mtaji kwa ajili ya biashara yako. Hiyo ni kipengele cha tano. Kipengele cha sita, sasa baada ya kwenda mpaka hapo, mpaka umeshaamua na mtaji ni kiasi gani na unapatikana wapi, unatakiwa ujue location, kuchagua eneo sasa la kufanyia biashara. Biashara yako utafanyia wapi? Ni kwa nini unafanyia eneo hilo? Vitu gani umeconsider kufanyia eneo hilo? Na yenyewe pia hili ni ajenda ndefu kidogo, na yenyewe ipo siku itapata siku ambayo tutaongelea namna tu ya kuchagua eneo zuri la biashara. Lakini kwa leo itoshe kujua kwamba ni kipengele muhimu ambacho lazima kukizingatia, kuchagua eneo la biashara. Na moja ya kitu cha kuzingatia hapa wakati tunachagua eneo la biashara, je, wateja wapo kwenye eneo hili? Je, rent iko kiasi gani? Unaweza kukuta mapango ni bei kubwa sana kiasi ambacho faida unayopata yote inaishia kwenye kulipa pango. Hicho nacho ni kipengele muhimu ambacho lazima kukizingatia kama unataka kufanya biashara. Sasa ukishachagua eneo la kufanya biashara, umeridhika kabisa eneo hilo na wateja wapo, unatakiwa sasa kusajili biashara yako. Hicho ni kipengele cha saba, kusajili biashara yako. Ndugu zangu, watu wengi wanafanya biashara, hasa wanaofanya biashara ndogo ndogo, wanafanya biashara kwa stress kubwa. Na kwa stress kubwa kwa sababu wanagombana na mamlaka. Akiona tu polisi mahali anafikia anakuja kukamatwa yeye, kumbe polisi ana jukumu lingine kabisa. Akiona watu wa TRA wanapita mahali anaanza kuogopa labda anakuja kukamata yeye, kumbe TRA wana shughuli zingine, au watu wa leseni. Kwa hiyo ili ufanye biashara ya amani kabisa, biashara ambayo unaweza ukapata ushauri kutoka kwa wataalamu, biashara ambayo unaweza ukapata mitaji kwa namna ambayo ni fomo kabisa, ni kusajili biashara yako. Tumezoea kusema kurasimisha biashara yako. Na kwenye kurasimisha kuna usajili, kuna kupata leseni, kuna kujitambulisha na watu wa kodi, kupata TIN, Tax Identification Number. Kwa hiyo ukiweza kufanya yote hayo, mimi nakuhakikishia utafanya biashara ambayo huna stress na mamlaka, huna stress na upatikanaji wa mitaji, huna stress na upatikanaji wa masoko, na huna stress hata namna ya kuweka ubia, kwa sababu ni biashara ambayo kila mmoja anajua ni biashara halali, biashara iliyopata mamlaka kutoka kwenye mamlaka zetu zinazoendesha biashara zetu. Ndugu zangu, ukiweza kufanya mambo haya, nimesema mambo yako saba, lakini mambo haya yatachambuliwa moja baada ya nyingine, kujua kila moja ufanyeje ili haya yatokee. Lakini nitamani leo kwanza kuweka kwenye vichwa vyetu mambo haya saba ambayo mtu yoyote anayetaka kuanza biashara, kufanya biashara, ajue mambo ya msingi ya kuyazingatia, mambo ya msingi ya kuyafuatilia, ili wakati anafanya hayo basi afanye biashara ambayo inakuwa. Wapendwa watazamaji wangu, tunaelekea mwishoni sasa kwenye hiki kipindi. Naamini mmeshayapata haya mambo saba yote, na baada ya kuyapata, hizi ni topic za kitaalamu. Haya ni masuala ya kitaalamu. Kwa hiyo nikuombe sana, ili tuweze kufanya majadiliano yetu haya yawe endelevu, basi wewe kule kwenye channel yetu hakikisha unatoa comments.
Toa komenti yako, uliza swali, na ukiuliza swali ama ni mimi nitakujibu ama mtaalamu mwingine ambaye anatumia chaneli yetu ataweza kukupa majibu na hivyo kutufanya wote tuweze kuelewa vizuri zaidi. Lakini usiache pia kulike, kwa sababu unapo like unatupa nguvu ya kutengeneza video zingine zaidi. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe. Ukisubscribe utafanya zinazofuata zikujie kwa haraka zaidi. Utakuwa wa kwanza kuzipata. Kumbuka, nimesema kila kipengele ambacho tumekiongezea leo kitakuwa na somo lake refu zaidi. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza kuyasikia hayo, basi hakikisha umesubscribe. Lakini kubwa zaidi, usiache kushare. Usiache kushare kwa sababu mimi ninatamani wewe na mimi na mwingine atakayemshirikisha ambao tutaweza kufanya biashara inayofanikiwa kwa pamoja, tufanye dunia hii iweze kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi kibiashara. Na tukifanya hivyo, kwa hakika tutakuwa tumefanya jambo zuri sana. Nikushukuru sana kwa mara nyingine tena, tena sana, and bye for now.